Want the society to be clean and disciplined. Thank you, Your Excellency. Na asante sana watu ya.
Basara Nyoman. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wote, wananchi tukufu, lendene, amjambo. Mimi Mheshimiwa Rais sina maneno mengi. Ya kwanza nataka tu kusema karibu nyumbani, karibu, karibu, karibu nyumbani. Karibu sana. Sisi kama wakaaji wa eneo hili tunafurahi kwamba umeamua Jumapili ya kwanza kuja kuspend na sisi hapa katika ibada, na ningependa kushukuru hawa viongozi wa kanisa kwa kualika Mheshimiwa Rais kuja na sisi hapa. Asante sana. Yangu tu ni kukupongeza Mheshimiwa Rais kwamba tuko hapa leo Chesambur area ama Kerio Valley kwa jumla tukiishi kwa amani. Hiyo ndio jambo muhimu zaidi ambaye tunafurahia kama wakaaji wa eneo hili, kwamba ulisema na ikafanyika. Unajua leo nimejipata nimekaa hapo na gavana ya Turkana Bwana Lomorukai. Nimefurahi sana. Rafiki yangu nilikuwa nimemiss. Sasa unajua tulikuwa na yeye bunge last term, alafu wakati alienda akang'ang'ana mpaka kwa governor, akageuka kidogo, akaanza kunilima kidogo. Na sasa saa hii kwa kazi nzuri ambaye imeendelea kwa kuleta amani, sisi tuko pamoja wote kama watoto wa eneo hili. Hakuna jambo, there is nothing bigger than peace. Whatever else you do, hakuna kitu muhimu kuliko amani. Subiri kidogo mheshimiwa. Kona dakika moja kuni kule. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwamba wakati tuliongea kule Tot, mimi nikasema vile Mheshimiwa Makilap amesema hapa kwamba umetupatia kijana wetu Bwana Murkomen, na tukamwambia kwamba hii either ikujenge ama ikumalize. I think Mheshimiwa Rais, you made the right decision kwa kupatia Mheshimiwa Murkomen kazi ya security. Na sisi kama watu wa eneo hii tumepatia kijana yetu ambaye anatuelewa. He understands our problems and he has delivered successfully. Tunashukuru sana Mheshimiwa Murkomen kwa hiyo kazi umefanya. Niseme tu kidogo kwa niaba ya Tiaty, Mheshimiwa Rais, kwa sababu unajua Tiaty ni kilomita 2 kutoka hapa. Ukifika Kerio hapa umevuka. Na hata mlima ya Tiaty ndio ile pale. Hiyo ndio mlima inaitwa Tiaty. Kwamba kwa sababu sasa tumepata amani, especially kwa eneo hii ya Kerio. Tuko na mto hapa ambaye anatusumbua, ni mto wa maana sana huu wa Kerio. Tungependa watu hao wananchi wakutane, wasemezane, waoane, waishi pamoja, wafanye biashara pamoja. Lakini hii river ikijaa iko na shida. So Mheshimiwa Rais, ya kwanza hii daraja ya Kamsna hapa. Hii daraja saa hii Mheshimiwa Rais karibu inaenda. Imebaki kidogo, ikinyesha mvua moja kubwa, hiyo daraja itaenda. Na hiyo ndio daraja inakutanisha West Pokot na Baringo ama Tiaty. Rais, tafadhali leo kwa sababu umefika hapa, sema tu neno moja kwa hii daraja. Nimeuliza engineers estimates inafika karibu 300 million. Na kwa sababu tuko kwenye maneno ya supplementary saa hii, sema tu kwa sababu Arumonyang yuko hapa, yeye ndiye atajenga ama ni ministry ya barabara, hiyo barabara itengenezwe mara moja. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kuna footbridges along Kerio ambazo tungeomba kwa communication ya watu wetu. Kuna footbridge ya Lodio, kuna footbridge ya hapa Chesches, kuna footbridge ya Nangalarengan pale chini Ngaina. Tafadhali, those are not small matters.
Kwa sababu ikinyesha hii watu wengi wamebebwa na hii river. Watu wengi sana wamebebwa na hii river. Hiyo footbridges kama tano hivi, tafadhali Mheshimiwa Rais, sema neno moja, hizo footbridges saa hii Bwana Rumonyang aende atengeneze, tuwe na communication mzuri na watu. Ya mwisho, nimeona Mheshimiwa Rais kazi yako inang'ara Jamhuri ya Kenya mzima. Na wale tuliotoa ofisi wameongea mpaka maneno imeisha. Sasa wameanza hasira. Kwa sababu wameona wameongea maneno mengi ya uongo ya fitina. Sasa wameanza hasira. Wacha niseme hivi. Mtaongea maneno yaishe, mtaanza hasira, mtaleta kisirani, lakini Mheshimiwa Rais next year atarudi kiti chake. Ama namna gani? Nyinyi ni watu wa tutam. Nyinyi ni watu wa tutam. Hebu nione tutam ya rais. Tutam, tutam, tutam. Na waone vizuri. Kuberuro toro. Motenga ngal chichi kolo mi chale chicho.
Bas, nafikiri Mheshimiwa Rais, tutabadilisha.